Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kuoka keki ya kahawa na matunda makavu. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari ninapoweka video mpya. Na keki yetu ya leo tutahitaji machungwa ama maji ya machungwa, unaweza kutumia malimau ama ndimu. Kamua upate kiasi ya vijiko viwili vikubwa. Unaweza kukamua kutumia mkono ama unaweza kutumia kifaa chochote kukamulia. Na hii ni haya ni matunda makavu, nimetumia nusu kikombe. Ni mchanganyiko wa matunda makavu, lakini unaweza kutumia zabibu pekee kama huna mchanganyiko. Pima vijiko viwili vya maji ya machungwa ama malimau ama ndimu na uchanganyishe na matunda makavu. Na nitapima unga wa ngano vikombe viwili, uchunge vizuri. Kuna baadhi ya ingredient ambazo kama hutozitumia kwenye keki basi utatakiwa kutumia unga wa ngano vikombe viwili kasrobo badala vikombe viwili. Nitaelezea kila tukienda mbele. Na hapa nimeweka baking powder kijiko kimoja kidogo, unaweza kuongeza kama baking powder yako haina nguvu sana. Vile vile nimeweka baking soda kidogo sana. Hii ni siagi grams 500, nimeigawa sawa sawa nikapata siagi grams 250 ama robo kilo. Nitaweka na sukari robo kilo, unaweza kupunguza sukari kiasi ama asilimia 10 kama hupendi sukari nyingi. Changanya siagi na sukari mpaka ichanganyike vizuri ama ifure kiasi na ipige weupe kama hivi mnavyoona. Na baada ya hapo nitaweka mayai manne ya kiasi. Mayai yako yakiwa makubwa unaweza kuweka mpaka matatu. Anza kuweka yai moja moja, uwe unaendelea kusaga. Baada ya hapo endelea na yai jingine mpaka mayai yote yamalize. Na hakikisha mayai yako hayakuwa kwenye friji, yalikuwa nje. Kama yalikuwa kwenye friji basi yatoe kwa muda wa dakika 30 yapoe. Nimeweka maziwa ya maji kijiko kimoja kikubwa, si lazima kuweka, lakini kama utaweka yanasaidia keki yako kuchambuka zaidi. Na nitaweka nusu ya unga ambapo itakuwa ni kikombe kimoja kwanza. Nitachanganya kidogo na baada ya hapo nitaweka matunda ambayo niliyaroweka na maji ya machungwa. Kama hutoweka maji ya machungwa si lazima, unaweza kuweka matunda matupu. Na kama hutoweka pia na maziwa kile kijiko kimoja, basi badala kutumia unga wa ngano vikombe viwili, tumia unga wa ngano vikombe viwili kasrobo, kwa sababu tayari umeshapunguza vimiminika ambavyo vingetumika kwenye keki, hivyo keki yako haitohitaji unga mwingi. Changanya na unga ambao ulibaki kikombe kimoja, weka pembeni. Sasa hivi nitatengeneza mchanganyiko wangu wa kahawa pamoja na unga wa kokoa. Nimeweka nusu kijiko kikubwa unga wa kahawa pamoja na vijiko viwili unga wa kokoa. Nimeweka kijiko kimoja kwanza unga wa kokoa na baadaye nimeongeza unga mwingine. Na kama utapenda kahawa itokeze zaidi, basi unaweza kuweka kahawa nyingi badala ya unga wa kokoa. Na nimeweka kiasi ya kijiko kimoja na nusu cha maziwa ya unga. Anza kuweka kidogo kidogo, usiweke maziwa yote ili uangalie uzito. Changanya mpaka uone mchanganyiko wako umekuwa mzito na mlaini kama hivi mnavyoona. Na sasa hivi nitagawa mchanganyiko wangu sehemu mbili sawa sawa, ambapo sehemu moja itabaki na ladha ya machungwa na sehemu ya pili nitaweka mchanganyiko wangu wa kahawa na unga wa kokoa. Kama hukuweka machungwa mwanzo, basi sehemu yako nyeupe utahitaji kuweka ladha yoyote, kama ni arki ya vanila ama rose ama arki yoyote ambayo utapenda, na sehemu ya pili utaweza kuchanganya kama hivyo mnavyoona. Nimeweka kijiko kimoja kidogo cha unga wa ngano kwa sababu niliongeza maziwa kwenye mchanganyiko wetu wa kahawa, kwa hiyo nilihisi kama kidogo yamezidi, lakini kwako ukiwa sawa basi si lazima kuongeza unga wa ngano. Na tayarisha tray yako ya kuokea na ipake siagi ama weka karatasi ya kuokea na upange mchanganyiko wako ama rangi zako kama hivi au vile ambavyo utapenda. Na unaweza kutumia tray kama hii ama unaweza kutumia tray yoyote ya duara inchi 10, na hakikisha umeshawasha oven moto 180 dakika 15 kabla, na uoke keki yako kwa muda wa dakika 45 mpaka 50. Muda inategemea na tray ambayo umechomea na pamoja na oven yako nguvu yake. Na keki yako ikisha kuiva, weka pembeni, ipoe, itoe kwenye tray na ikate. Kama mnavyoona keki yetu imetoka vizuri, imetoka kavu na imechambuka sana, vile vile inanukia vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa na mtajaribu. Please usiwache kusubscribe kwenye channel yangu, kulike hii video na kushare na marafiki zako.